Maneno ya Bwana Musa yaliacha baridi kwenye uti wa mgongo wangu, baridi kali kuliko ile ya lori la mkaa. Nilimshika mkono Mzee Juma nikitetemeka. Sauti yangu ilikuwa imerudi, ndiyo, lakini sasa nilikuwa nimeanza kuogopa kuitumia. Usiogope Zuhura, Mzee Juma aliniambia huku akiniongoza kuelekea kwenye gari lake. Musa ni mtu hatari, lakini sheria itamfikia. Hawezi kukugusa ukiwa chini ya ulinzi wangu. Tulirudi nyumbani. Mama Mariam alinitengenezea chai ya mdarasini ili kunituliza, lakini kila mlio wa kengele ya getini ulinifanya nistuke na kudhani kuwa ni Bwana Musa amekuja kunichukua. Usiku ule nikiwa nimekaa chumbani kwangu, nilianza kutafakari juu ya maisha yangu. Nilikuwa na sauti, nilikuwa na nyumba nzuri ya kulala, lakini nilikuwa na pigo lisilofutika. Simoni hakuwa hapa kushuhudia ushindi huu. Niliutoa ule mkufu ambao nilikumbuka jinsi Simoni alivyokuwa akiniangalia. Upendo wake ulikuwa safi, haukuwa na masharti. Alikufa kwa ajili ya binti mchafu, bubu na asiyekuwa na kitu. Hapo ndipo niliapa, sitakaa kimya tena. Nitawapigania wengine ambao hawawezi kupiga kelele kama nilivyokuwa mimi. Siku iliyofuata, Mzee Juma alipokea mgeni asiyetarajiwa. Alikuwa ni mwanasheria mmoja kijana aliyeitwa Wakili Linda. Alikuwa amevalia nadhifu na alikuwa na uso wa huzuni. Mzee Juma, nimekuja kwa ajili ya Zuhura, Wakili Linda alisema huku akifungua faili lake. Nimefanya uchunguzi kidogo juu ya Bwana Musa. Huyu mtu sio mfanyabiashara wa kawaida. Ni mmoja wa vinara wa mtandao wa kusafirisha wasichana wadogo kwenda nje ya nchi kwa ajili ya utumwa. Shangazi Mwanahawa alikuwa mmoja wa mawakala wake wa vijijini. Mzee Juma alipiga meza kwa hasira. Na kwa nini hayuko gerezani? Kwa sababu hana alama, Linda alijibu. Hatumii majina yake halisi kwenye mkataba na huwa ananunua mashahidi. Zuhura ndiye shahidi pekee aliyewahi kumwona akifanya biashara hiyo ana kwa ana na kumpa shangazi pesa. Lakini kuna tatizo. Linda alinitazama kwa huruma. Bwana Musa ameweka pingamizi mahakamani leo asubuhi. Anadai kuwa yeye ni ndugu wa mbali wa upande wa baba yako na kwamba ana haki ya kuwa msimamizi wa urithi wako na mlinzi wako wa kisheria badala ya Mzee Juma. Nilisimama kwa mshtuko. Huyo mtu simjui, hajawahi kuonekana kwenye maisha ya baba yangu, nilisema kwa sauti iliyopasuka. Tunajua Zuhura, Linda alisema, lakini ana nyaraka. Inaonekana aligushi sahihi ya baba yako kabla hajafa. Anataka kukuweka chini ya ulinzi wake ili akupoteze kabisa na achukue kila kitu kilichoachwa na wazazi wako. Akifanikiwa kisheria, Mzee Juma hatakuwa na uwezo wa kukuzuia usichukuliwe. Moyo wangu ulidunda. Hii ilikuwa ni kama mtego wa panya. Kama mahakama itamruhusu Bwana Musa kuwa mlinzi wangu, nitarudishwa kwenye utumwa ule ule nilioutoroka. Lakini safari hii utakuwa ni utumwa wa kisheria. Ghafla simu ya getini ililia. Ghafla simu ya getini ililia. Mlinzi alitoa taarifa. Mzee, kuna gari la serikali hapa nje.
na maofisa wa ustawi wa jamii. Wanasema wamekuja kumchukua binti Zuhura kwa amri ya mahakama. Mama Mariam alinikumbatia kwa nguvu huku akilia. Hapana, hamwezi kumchukua. Nilikimbia kuelekea dirishani. Niliwaona maofisa wawili wakiwa na askari na nyuma yao, kando ya gari jeusi la kifahari, alikuwa amesimama Bwana Musa. Alikuwa amevaa miwani yake ya giza na alikuwa anavuta sigara kwa utulivu. Aliponiona dirishani, alinyanyua mkono wake na kunipungia, tabasamu la ushindi likiwa usoni mwake. Nilihisi dunia inazunguka. Nilitoka kijijini kukimbia dhuluma, nikafikiri nimefika salama. Kumbe nilikuwa nimeingia kwenye mdomo wa simba mwenye njaa zaidi. Mzee Juma, nifanye nini? Nililia. Mzee Juma alinitazama kwa macho yaliyojaa ujasiri wa mwisho. Zuhura, chukua begi lako. Linda, mtoe nje kupitia mlango wa nyuma wa bustani. Mimi nitapambana nao hapa mlangoni ili kuwachelewesha. Mpeleke kwenye kituo cha siri cha kulelea watoto waathirika wa biashara ya binadamu. Hapo hataweza kumgusa kisheria. Wakati natoroka kupitia ukuta wa nyuma wa bustani, niliangalia nyuma na kumwona Mzee Juma akifungua geti kwa ujasiri, akiwa amesimama imara mbele ya askari. Nikiwa kwenye gari la wakili Linda, tulikata mitaa kwa kasi. Niligundua kuwa safari yangu ya maumivu haikuwa imekwisha. Nilikuwa mkimbizi tena, nikitafuta haki katika nchi ambayo fedha ya tajiri inaweza kununua hadi uhuru wa yatima. Kukimbia, hilo ndilo neno lililoandikwa kwenye ukurasa wa maisha yangu tangu siku ile moto ulipolamba dari ya nyumba yetu. Nilikuwa nimekaa kwenye kiti cha nyuma cha gari la wakili Linda, nikitazama majengo ya jiji yakipita kama kivuli cha kutisha. Kila gari jeusi lililokuwa linatufuata nyuma lilionekana kama gari la Bwana Musa. Tulia Zuhura, Linda alisema huku akiongeza kasi. Kituo tunachoenda ni siri. Hakuna anayejua eneo lake isipokuwa polisi wachache waaminifu na majaji wa mahakama ya juu. Hata Bwana Musa hawezi kufika huko. Tulifika kwenye jengo moja kubwa lililozungukwa na kuta ndefu zenye nyaya za umeme. Halikuwa na bango lolote. Kwa nje lilionekana kama ghala la kawaida, lakini ndani lilikuwa ni kimbilio la roho zilizovunjika. Geti lilifunguliwa baada ya Linda kuonyesha kitambulisho chake cha kipekee. Niliingia ndani. Humo nilikuta wasichana wengine. Wengine walikuwa wadogo kuliko mimi, wengine wakubwa, lakini wote walikuwa na kitu kimoja kinachofanana: macho yaliyopoteza nuru. Walikuwa ni wahanga wa biashara ya binadamu, baadhi waliorudishwa kutoka nchi za mbali wakiwa na makovu ya miili ya roho. Karibu Zuhura, mwanamke mmoja aliyeitwa Sister Maria alinisalimia. Alikuwa na uso wa amani, lakini macho yake yalikuwa yameona mengi. Hapa uko salama, hakuna mtu atakaye kuchukua bila ridhaa yako. Siku 3 za kwanza zilikuwa za ukimya. Nilikaa pembeni ya dirisha nikitazama anga. Nilikumbuka Mzee Juma. Je, walimfanya nini baada ya mimi kuondoka? Je, shangazi Mwanahawa atatoka gerezani kwa msaada wa Bwana Musa? Na zaidi ya yote nilimkumbuka Simoni. Usiku niliota ndoto za Simoni akichunga mbuzi kwenye bustani ya mbinguni, akiniashiria kwa mikono yake, paza sauti yako. Siku ya nne nilikutana na binti mmoja anaitwa Neema.
Neema alikuwa amepoteza jicho moja baada ya kujaribu kutoroka kwenye nyumba ya mmoja wa matajiri washirika wa Bwana Musa. Unamjua Bwana Musa? Nilimuuliza kwa sauti ya kunong'ona. Neema alitetemeka aliposikia jina hilo. Yeye ndiye mkuu wa kila kitu. Ana watu kila mahali, polisi, mahakama, hata kwenye mahospitali. Zuhura, usiamini mtu yoyote hapa ndani isipokuwa Sister Maria. Maneno ya Neema yalinifanya nianze kuwa na wasiwasi. Je, inawezekana Musa akapata njia ya kuingia hapa? Siku hiyo hiyo jioni, mlinzi mpya aliajiriwa kituoni hapo. Alikuwa mtu mrefu mwenye kovu mdomoni. Wakati nikipita kuelekea bafuni, nilimuona akizungumza kwenye simu kwa sauti ya chini sana. Aliponiona, alikata simu haraka na kunikazia macho. Macho yale hayakuwa macho ya mlinzi anayelinda, bali ya mwindaji anayesubiri mawindo. Usiku ule nilishindwa kulala. Nilihisi harufu ya hatari. Saa 8 za usiku nilisikia mlango wa chumba changu ukifunguliwa taratibu. Nilijifanya nimelala, lakini moyo wangu ulikuwa unadunda kama ngoma ya vita. Nilihisi kivuli kikisimama pembeni ya kitanda changu. Harufu ya sigara, harufu ile ile ya Bwana Musa, ilitawala hewa ya chumba kile. Zuhura, sauti ilinong'ona. Haikuwa ya Musa, ilikuwa sauti ya yule mlinzi mpya. Usifanye fujo, tajiri anataka kukuona. Ukipiga kelele, binti aliyelala kitanda cha pili atapoteza maisha. Nilifumbua macho na kumuona akiwa ameshika kisu kilichokuwa kinamulika kwa mwanga wa mwezi, akielekezea koo la Neema aliyekuwa amelala fofofo. Dunia yangu ilisimama. Usalama niliofikiri ulikuwa ni uongo. Bwana Musa alikuwa ameweza kununua hadi geti la kimbilio langu la mwisho. Sauti yangu niliyokuwa nimeipata hivi karibuni iliganda kooni. Niligundua kuwa kuongea pekee haitoshi. Nilihitaji zaidi ya maneno ili kuishi. Inuka, mlinzi aliamuru. Niliinuka taratibu nikiwa nimeshika ule mkufu wa Simoni. Niliapa moyoni mwangu, kama nitatoka hapa nikiwa hai, nitahakikisha ufalme wa Bwana Musa unateketea kama nyumba ya baba yangu.